Asante sana, nataka kuanza kushukuru Melissa TV Kenya ambayo imeweza kukita kambi hapa ili imeweza kututembelea ili ikaweza kujua malalamishi ya wananchi wa bunge la Mukuru kwa Reuben. Nataka kuwashukuru sana na muendelee na huo moyo. Nataka kuongelea mambo na Mheshimiwa Rais, mambo ambayo aliweza kuzungumza hapo jana. Aliweza kusema kwamba ati you shoot a leg so that mtu akwe kiwete apelekwe hospitali alafu kisha apelekwe kotini. Nataka kuambia rais, sasa mtu ameshutiwa mguu na ujue, we are all humans and we are not perfect. Hata hao maaskari wameenda training, sio perfect. Wanaweza enda kushoot upate amemess, ameshoot kichwa, amekufa. Sio ni vote umepoteza yenye basi angekuwa akupigie, hiyo ni vote umepoteza. So Mheshimiwa Rais, wale wandani wako ambao wanakupatia mawaidha, mimi ningependa kwanza uweze kurejelea pale, ukaweza kuwauliza, ukaweza kuketi na wao ili mkaweze kunongonezana na wao, uone kama kana kwamba hii kitu ambayo uliweza kuzungumza inaweza kufurahisha Wakenya, ni kitu ambayo inaleta manufaa gani hapa nchini yetu hapa Kenya. So Mheshimiwa Rais, hiyo kitu haijatufurahisha sana kabisa. Hakuna kitu imetufurahisha, imetuudhi kama hiyo kitu umesema. Na iende ikawa huku unamaanisha mguu, ulikuwa unamaanisha shoot to kill. Iende ikawa you have just echoed what Murkomen said that you shoot to kill. Sasa sisi tutakuwa na uaminifu gani kama wandani wako wanasema shoot to kill, wewe mwenyewe unasema shoot a leg? Sasa tutakuwa na uaminifu gani katika hii serikali? Sisi kama Gen Z hatutakubaliana na hiyo kitu, tumekataa kabisa. Hiyo sio kitu ya inaweza leta manufaa. Instead you can have said maybe au ku advise venye unaweza leta suluhu kusuluhisha hii swala ambayo inatusumbua hapa Kenya. So Mheshimiwa Rais, kitu mimi naweza kukuomba, tafadhali urejelee yale maneno ambayo uliweza kuzungumza hapo jana, ukaweza kuketisha wale wandani wako akina Farouk Kibet ambaye instead ya kusimama huko kutembea na hao Farouk Kibet, chukua siku moja umwache pale State House, andike kwanza yale ambayo anafaa kukuadvise, akuandikie, kisha ukirejea hapo jioni atakwambia pale ukihutubia watu haikuwa vizuri. Si lazima mtembee na yeye, si lazima mtembee na yeye, yeye si mkopa ha? Mheshimiwa Rais, tafadhali, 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 hebu nikuulize, uko na maadvisors wengi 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 sana hapo State House. Yaani hiyo ni kumaanisha kwamba hao wote wako na akili moja, wako na akili moja ya kuzungumza, ya kukuletea maneno shoot to kill. Ha? Iko maneno moja shoot to kill, kwa sababu tumehusunika sana na hiyo kitu na hiyo jambo. Tafadhali rejelea pale,